Mashinani.
Nguvu mashinani, bunge la wananchi.
Bunge la wananchi. Nguvu mashinani.
Ukiwa na nguvu mashinani, najua William Ruto hawezi kuja Githurai, alienda na ndege. So ile kitu nataka kusisitiza, our president amefika. Kuna mbunge ambaye ni adui wa Ruto number 1. Nataka kusema hivi, unajua ukioa mwanamke na anakupakulia mzuri, na huyo mwanamke akikupakulia mzuri, uwe sema mama mwenye alimzaa ni mbaya, utavumilia na huyo mama hata akiwa mchawi. Hapa mama mkwe ni William Samoei Ruto, bibi tunasema ni Mithika Linturi. Mithika Linturi amepiga chakula mbaya kwa muda mrefu, tukalalamika. Mama mkwe akaamua kuchukua Mithika Linturi wake akamfukuza juu Mithika Linturi amependa bwana. Nataka kutusema hivi, sisi tunataka watu kama Mithika Linturi watoke ndani ya hiyo serikali, watuambie ukweli, kwa sababu ukiwa katika serikali ya William Samoei Ruto ukisema ngwe kofi, Farouk Kibet ako nyuma yako. Ukibweka kofi, Faruku ndio huyo. Juzi mliona Mbadi wakati alianza kusema kwamba Kenya imekopa sana, deni ya Kenya iko na wasiwasi, Farouk Kibet alimvuruta akamweka kando. Mtu kama Oparanya mwenye alifanya kazi na mzuri sana na Kibaki, lakini juu Oparanya anaogopa Farouk Kibet, Oparanya hawezi ongea na hawezi bweka.
Naogopa kofi.
Unachapa kona Farouk Kibet, unalala Sudi. Mtoto wako bibi yako akaenda kuoga, Sudi ndio huyo, akipiga nduru Cherargei amefika. Sasa lazima unyamaze, ukitoka ndio uongee. Sisi tunasema hivi, mtu yoyote mwenye hayuko na William Samoei Ruto, huyo ni rafiki wetu, lakini hatutampea kura kwa sababu anasema Ruto must go. Tutampea kura kwa sababu ako na track record. Sasa Mithika Linturi, ongea mingi tujue, lakini tunajua wewe ulifukuza Kawira Mwangaza, sasa wewe tutakuweka tu mahali pa kubweka, lakini cheo sahau. Wanabunge power.
Sawa.
Gen Z mara dakika moja kwanza huyo.